Mshindi wa shilingi milioni 20 za bahati nasibu ya Biko Ijue Nguvu ya Buku, Irene Kitinga amepokea fedha zake alizoshinda katika draw ya 31 iliyofanyika mwishoni mwa juma. Akizungumza wakati wa kukabidhiwa fedha hizo katika benki ya NMB jijini Dar es Salaam, Irene, mkazi wa Ubungo jijini Dar es Salaam, amesema ndoto yake ya kuendesha mradi wa kiuchumi imetimia. Mradi wa matukio na mawasiliano wa Biko Hassan Meles, Irene ni miongoni mwa Watanzania ambao sasa wanaamini kuwa Biko ni bahati nasibu ya kweli.
Mchezo wa Biko ni wa kweli kabisa. Nilipigiwa simu jana nikiwa nimetoka kanisani nimelala, na nilijua ninaota. Nilikuwa nacheza tu lakini nilikuwa siamini amini. Nilipopigiwa simu nimekuja mpaka huku bank na kupata procedures nyingine, nikaona kwamba huu ni mchezo ni wa kweli na kila mmoja anaweza akashinda. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko nyumbani leo, jaribu kushiriki kadri uwezavyo, usikate tamaa. Inawezekana isiwe leo, lakini ikawa kesho ikawa ni bahati yako.
Nikukumbushe kwamba Biko ni mchezo rahisi kuliko mchezo wote ule nchini. Kucheza Biko unachotakiwa kufanya ni kuwa na simu yako ya mkononi, unaenda kwenye muamala wa kifedha, Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money. Kwa wale wa M-Pesa unaenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Wale wa Tigo Pesa na Airtel Money unaenda kwenye lipia bili. Unaingiza namba ya kampuni ambayo ni 50 50 50, unaingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 2456, unamalizia kwa kuweka kiasi. Tiketi moja ya Biko ni kuanzia shilingi 1000. Kumbuka, kadri unavyozidi kucheza kwa wingi ndivyo unavyozidi kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya wewe kuwa mshindi.